Katufelisha tutaona katufelisha, lakini kwa sasa hivi tunaona vitu wanavyotupa. Mgunda kwanza wanamwita uncle, Mgunda faza, anajua kujenga wachezaji. Tumekuja na timu ilikuwa dhaifu hali, watu haina fitness, wachezaji wabovu, watu wanasema nini, lakini umewaona leo unawaona wale kina Enonga wote hawapo, weka pembeni hapa, una utoto sijui, weka pembeni. Umeona kikosi tulichoweka, lakini hatari, kila ukigusa wanateleza kama kambale, alafu
Kuna wale mashabiki
Aise, hatari bwana, hatari wewe.
Mzaramo,
Haya, dala dala,
Mzaramo, mashabiki wamekataa kuja uwanjani dabi ya Mzizima, lakini haikuwa na watu. Hiyo ni nini manake?
Wenye nongwa watabakia wawe na nongwa yao.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mechi hii ndio mechi ya maamuzi ya mtu ambaye atashika nafasi ya pili ili kuelekea Champions League. Wewe unadhani mechi hii pekee inatosha kusema kwamba sasa nafasi ya pili ni ya Simba?
Haitoshi, na presha kubwa inaenda tena kwa Azam baada ya mechi hii, manake Azam anakuwa yuko nyuma ya Simba kwa alama moja, na kufukazana na Simba kwa alama moja si kitu kizuri. Leo angeweza kuextend au akaacha gepu lile lile ambalo lilikuwepo kwa sare, lakini mwisho wa siku ameruhusu mchezo na imebakia alama moja. Simba kwa morali alionayo inawezekana akawa mshindani mzuri wa nafasi ya pili, lakini pia inampa nafasi Yanga kuendelea baada ya Azam ambaye alikuwa anamkaribia kwa ukaribu kuendelea sasa kusukuma gurudumu lako na kushika ubingwa. Kwa hiyo nafasi ya pili, nafasi iko wazi. Alama moja si alama. Unaweza ukasare ukadondosha mbili, mwenzio akashinda, kaenda juu yako, maisha mengine yameendelea. Kwa huu mchezo Azam ataujutia kwa kuupoteza, lakini ni furaha kwa Simba kwamba anaweza kupata nafasi ya kurejea Champions League. Shukrani.
Asante.